Mwanaume ambaye anajiamini, cha kwanza anakuwaga free, anaongea, yani anasimama na wewe kwanza anajiamini. Mwanaume kama hajiamini anakuwaga yani hayupo real, anakuwa na wasiwasi, akiniangalia anaogopa. Yani mimi mwenyewe nikimwangalia naogopa unyama.
Kweli eh?
Yeah.
Kijana akijitokeza hapa kama Follow kuja kukuchumbia akihitaji mahusiano na wewe, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia moja kwa moja?
Mi Follow si, yani Follow hawezi akanitongoza kwa sababu Follow ana vyanzo vidogo.
Ana vyanzo vidogo.
Yeah.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa BNK TV Online, mimi naitwa Simon aka Mtumbari waoni wananiita Scar_277, ukiniita Sterling Mayebo utakuwa hujakosea. Na leo nipo Kitani na niko na wadada wawili, niko na Simi wa Kempo na dada mwingine ambaye jina lake sijalipata vizuri, kwa hiyo nitakwenda kujitambulisha mwenyewe, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Fresh. Eh?
Yeah.
Watu wakufahamu kama nani?
Simi wa Kempo.
Simi wa Kempo.
Yeah.
Kweli eh?
Yeah.
Unajua kutupia zile voko za Simi?
Yeah.
Kweli.
Yeah. Unyama mwingi yani.
Naona umetupia unyama. Hiyo training shilingi ngapi hapa kwetu?
100,000.
100,000.
Yeah.
Nywele gharama yake?
5,000.
Kweli eh? Nani tena umesema unaitwa?
Queen Fati ama Nandi.
Nandi wa Kempo.
Ah, sina wa camp.
Nandi wa wapi?
Nandi tu wa mtaani.
Nandi wa mtaani.
Yeah.
Endapo mama anakushauri achana na kutupia mavazi kama vaa kama mtu mzima, yani kutupia ile vitenge nini depanye inaitwaga kule kwetu. Mama hapo hapo hiyo kauli yako unaweza ikaichukulia vipi wewe kama wewe?
Nitaichukulia poa kwa sababu hata nikiolewa sitavaa ya mavazi.
Tunaangalia kwanza unyamwezi ambao uko nao na muda ambao tuko nao. Na wanasema mtu akivaa mavazi ya kiutu uzima anakuwa ni mtu mzima, anaonekana kama ameolewa. Sawa? Kwa muda huu ambao bado ni kijana, binti kabisa hujaolewa, unamchukuliaje hiyo kauli ya mama?
Ah, siwezi kwa sababu ni mavazi ambayo sijazoea, siwezi kuyavaa.
Kweli.
Yeah.
Hivi kijana akijitokeza hapa kama Follow kuja kukuchumbia akihitaji mahusiano na wewe, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia moja kwa moja?
Mi Follow si, yani Follow hawezi akanitongoza kwa sababu Follow ana vyanzo vidogo.
Ana vyanzo vidogo.
Yeah.
Eh bana, kuna ile ya mwanamume akiwa anakutongoza, akiwa anakuchumbia, anakuwa kidogo anaongea lakini hajiamini. Wewe ni kitu gani ambacho unakuwa unamwambia yule mwanaume kama kumsaidia?
Mwambia jiamini tu.
Ukiwa na mwanaume kama hivi tumesimama, mimi nakutupia mavoko nini, sawa? Wewe unatambuaje kama mimi najiamini?
Mwanaume ambaye anajiamini, cha kwanza anakuwaga free, anaongea, yani anasimama na wewe kwanza anajiamini. Mwanaume kama hajiamini anakuwaga yani hayupo real, anakuwa na wasiwasi, akiniangalia naogopa. Yani mimi mwenyewe nikimwangalia naogopa unyama.
Kweli eh?
Yeah.
Hivi unakuwa una appreciate neno gani kutoka kwa mwanaume kama ni first time unakutana naye?
Maneno ni mengi na wanaume wanapishana. Wanaume nyie ni watu tofauti sana.
Yaani neno la kwanza, yani mfano kama mimi ndo nakwambia dada mimi nakupenda, sawa, mfano. Ile neno ambalo umekutana na mwanaume ni neno gani ambalo wewe unakuwa unalikubali, yani moja kwa moja ukikutana na mwanaume ni mara ya kwanza mnakutana naye, neno la kwanza kwa wewe kukubali ni nini?
Aniambie mimi mzuri nitakubali kwa sababu mimi najijua mimi ni mzuri.
Mwanaume akija akianza na swaga zake, bana dada wewe ni mzuri, sijui nini na nini, unaona swaga kama hizo. Wakati wewe mwenyewe unajitambua kwamba wewe ni mzuri. Sasa mwanaume akianza swaga hizo, wewe unajisikiaje?
Mimi nitajisikia poa tu, mimi mwenyewe najiamini mimi ni mzuri.
Hivi ni kitu gani ambacho unakuwa unapendelea sana kutoka kwa mwanaume?
Kama wanaume. Aniuzia mavazi, viatu, nini, tuoane hivyo na hivyo.
Kweli?
Yeah.
Dada yangu, ikitokea kwamba mwanaume ambao uko naye ana chini kabisa, hadhi ya chini, anakuambia kwamba mimi nakupenda lakini sina hela ya kukupa, wewe mwanaume unamchukulia vipi?
Sitaishi naye kwa sababu atanipa nini? Yaani hana kitu cha kunipa. Mimi nataka niishi na ule mwanaume ambaye ana hadhi kama ya kwangu. Yaani natafuta wa kutembea naye, wa kutoka naye out, au ndo wa kwangu.
Kwa siku moja unatumia gharama shilingi ngapi?
Kwa siku moja hata 200,000 natumia.
Kweli?
Yeah.
Mume au ana vigezo vipi, yani awe amekidhi vigezo vipi kwa wewe kumkubali?
Vigezo ni vingi. Cha kwanza awe mrefu. Yaani nataka wanaume warefu. Sitaki wanaume wenye rasta. Nataka weusi. Yaani wa modo, yani wana style fulani hivi ya kuvaa.
Kama mimi hapo, kama mimi.
Yaani hata wewe haupo kama yeye.
Sipo.
Urefu uko vizuri.
Kuvaa leo sijatupia leo.
Hata ukivaa unapendeza tu. Kwani shilingi ngapi?
Kwa nina vigezo vya kuwa na wewe.
Sasa mimi na mtu wangu.
Nauliza vile vigezo ambavyo wewe unafanya mpaka unafika kumkubali mwanaume ni vipi?
Una hivi vigezo.
Kweli eh?
Yeah.
Naam, dada yangu, mfano akitokea mwanaume sasa hivi hapa, akitokea mwanaume akikwambia kwamba wewe mimi nakupenda sijui hivi na nini, ni muda gani unaweza kuchukua kufikiria kumpa jibu lake?
Wiki.
Wiki moja.
Yeah.
Kwa hapa nikimuita mwanaume akutongoza unaweza kusmile hapo?
Namwambia baada ya wiki moja.
Kuna ile ya wanawake wakiwa kwenye boda wanakuwa na binua viuno. Ushaiona?
Ndo kawaida hiyo.
Kuna mwanadada alisema kwamba ni fashion ya sasa hivi. Wewe unaikubali hiyo issue?
Yeah. Ndo fashion. Ndo fashion hiyo hiyo hivyo.
Mwanaume akija awe na vigezo vipi kuwa na wewe? Mwanaume ambao unamkubali wewe, awe ameeneza vigezo vipi mpaka wewe umkubali?
Kitu. Awe anaeneza kila kitu.
Kama
Awe mrefu. Awe mrefu, asiwe mfupi. Awe mweusi, asiwe mweupe. Asiwe anaweka rasta. Yaani kwetu mwanaume simple tu. Awe tu simple tu.
yani awe hajasoma,
Asome, asome.
awe asomi.
Asome.
Asome.
Yeah.
Kweli eh?
Yeah.
Asante kwa muda wako.
Poa.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Unawaambiaje mashabiki wa BIN K TV?
Waendelee kuwa follow tunyie ni wakali kinoma.
Kweli eh?
Yeah.
Kweli eh?
Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante pia.
Moja tukiongeza moja tukitoa moja tunabaki na ngapi?
Sijui baba, mimi sisomagi hisabati.
Kweli.
Yeah.